Rafiki yangu, mimi nimekuja na shida, nilikuwa naomba unisaidie. Yaani mume wangu toka jana hajaleta chochote kitu, kwa nilikuwa naomba unisaidie kama una kitu chochote.
Kwambia tu kitu kimoja rafiki yangu ambacho hukijui. Huo umaskini wenu hautafikia kikomo hata siku na moja. Kwani ukifanya kitu nilichokwambia utapungukiwa damu au utakufa? Hebu acha kuwa mjinga wewe. Fanya hicho kitu ni cha mara moja, tunasema mara moja ni kinapita kabisa. Lakini nakwambia kitu uelewi. Rafiki yangu wewe ni mzuri sana. Maisha yako yani kifanya tu maisha yako yatabadilika, yatakuwa simple life. Unaona mimi nimeniona mtoto wa watu. Kwangu ukiingia panatamanisha. Lakini wewe nakwambia hunielewi. Sasa hivi unakuja kuniomba msaada rafiki yangu. Hem, fanya. Unaona alivyokuwa mzuri. Toto toto kweli. Hizi nguo za nini?
Hapana, mimi siwezi kufanya vile. Kama hutaki kunisaidia sawa.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani kitu ni kidogo tu unashindwa. Endelea na huo maskini wako, tutaona hata kufika.
Mbona wasiwasi sana, shida nini? Najua wewe ni mke wangu, lakini najua naweza kila. Nitakupa kila kinachohitaji. Sawa. Usinifanyie hivyo. Sawa.
Mume wangu, ni kweli nimetambua kosa langu, naomba radhi.
Hata kama mimi ni maskini, mimi ni fukara kiasi gani, wewe sio mtu wa kunisaliti mimi. Haikupaswa unisaliti mimi, mke wangu.
Nilipitiwa tu mume wangu, naomba radhi tu.
Ulipitiwa? Ulipitiwa. Kwa nini unisaliti? Kwa nini unisaliti mke wangu? Why? Sawa mke wangu, kuna wakati najaribu kukusamehe lakini nashindwa.
Mume wangu, sasa unaenda wapi? Mume wangu.
Kwa Kwa nini? Lakini mimi nia yangu ilikuwa ni kumuumiza Mbalu. Imekuwaje? Na kwa nini iwe hivyo? Haitakiwi hata kidogo. Kwa nini? Yaani tu sielewi. Oh, Mbalu. Mbalu.
Nimesikia wito.
Sasa wewe mbona unavunja makubaliano yetu?
Wewe mfanyia mpango. Kusema kama kuna makubaliano. Sasa mbona umechukua maamuzi magumu hivyo?
Maamuzi magumu? Sasa nakupa onyo. Kaa mbali na ule mwanamke. La sivyo. La sivyo. I swear. Naona habaya. Kweli. Michael, nimekuita hapa kwa jambo nataka nikwambie. Unajua bwana, Mbalu kwenye maisha yako hana umuhimu wowote. Mwenye umuhimu ni mimi hapa. Sijui waliona mtoto mashallah, hata na ule mdada mwembamba. Ya nini? Kama hivyo niangalie. Ila kushangaa sana.
Wiper, naomba unisikilize kitu kimoja. Ujue unayemwongelea ni mwanamke wangu, na kingine nitakao ujue, mimi na wewe tulikuwa wapenzi zamani, ila kwa wakati huu inabidi kila mtu ajali mambo yake.
Ila mimi nakupenda.
Hata kama unanipenda, najua kweli ulikuwa unanipenda ni kipindi hicho. Wakati huu nakuomba ujue basi kitu kimoja, mimi nina mke kwa wakati huu, siwezi nikafanya hivyo, pamoja na kwamba amenifanya matukio kibao, ameniumiza, lakini bado najaribu kuvuta subira ya namna ya kumsamehe ili mwanamke wangu.
Kwa hiyo ukiniangalia sikuvutii.
Sijamaanisha hivyo.
Umeniona sasa. Lakini nakushangaa umedanganya dada lembamba. Haina mbele wala nyuma.
Lakini naomba ukae, naomba ukae tuzungumze. Wiper, naomba unisikilize vizuri. Wewe ulikuwa ni mpenzi kipindi hicho, kabla sijakutana na Mbalu, lakini kwa wakati huu inapaswa ujue kitu kimoja. Sasa hivi mimi nina ndoa. Hata kama ingekuwa ndoani, ila ujue yule ni mwanamke, hata kama angekuwa amenifanya makosa kiasi gani, haijalishi kwamba mimi nitashindwa kumsamehe yule mwanamke. Najua amenikwaza na amenikosea, ila bado najaribu kumtafakari namna ya kumsamehe. Kwa hivyo basi, mimi na wewe tushagaacha zamani mno mahusiano. Ningekuomba basi ujali basi mambo yako mengine na mimi nijali mambo yangu mengine.
Wewe umeshayajali hapo. Kama unitaki, uniambie sasa kuniita dada yako huyo. Sitaki.
Nacho habari. Ina maana gani?
Unahisi inamaanisha nini?
Nimekuwa mjinga kiasi hicho. Nimeshindwa kuamini moyo wangu. Na ningekuamini wewe.
Unafanya nigune, niguna, nigune tena. Ungeamini huo moyo ndio ungeula huo huo. Huo moyo ni dhahabu. Sikia Malu, sitaki mazoea na wewe. Na siku nyingine ukiniona barabarani, uone kama umeona simba. Sijui unasikia? Sitaki mazoea na wadada wembamba.
Okay. Wewe ni mnene. Ukituma mnene utapata wewe.
Sina shida kubishana na watu wajinga, wapumbavu, wasiojielewa na kujitambua kwenye maisha yao.
Eti wembamba mna nini? Wembamba ndo tunatamba mjini kwa taarifa yako sasa. Mnene una nini kwani? Una nini? Ah, yaani sijui kwa nini tu niliamini hili dada. Yaani najuta kwa sasa ndoa yangu haina amani, ndoa yangu inayumba kwa sababu yake tu. Yaani nini? Kilinipata nini? Ila ni pepo tu.
Najua ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Yaani kikweli Michael, mimi nakupenda eti. Basi naomba ujaribu kuzijali hata hisia zangu.
Lakini unatakiwa ujue kitu kimoja, Twaifat. Mimi na wewe ilikuwa ni zamani, na kwa wakati huu mwenzio napitia maumivu sana moyoni mwangu. Kila nikijaribu kumuvu najikuta niko pale pale. Sasa mimi nitakapokuwa nazidi kuingia kwenye maumivu kama haya, kiwastani nashindwa kabisa kuelewa mimi nifanyeje. Ningependa labda nikwambie kitu kimoja, ujaribu kunipa muda japokuwa huenda nitajaribu labda kufikiria. Kwa wakati huu niko kwenye maumivu sana, napitia changamoto sana kwa kweli.
Michael, kuumiza kwa mwanamke mmoja sio kwamba ni wanawake wote watakuumiza. Michael, unaelewa ni jinsi gani mimi ninavyokupenda, lakini najaribu tu kunipotezea. Kwa nini?
Sawa, lakini nyie wanawake huwa mnakuja na maneno matamu sana, na huwa mnakuja mkiwa mmeamini kabisa kwamba mnapoenda mnaenda kumudu zote hisia za mwanaume, lakini mwisho wa siku ndo huwa mnaenda kuzitelekeza hisia za mwanaume na kumwacha kitapatapa akiwa njia panda. Sasa kama japo kweli ungekuwa ni mtu mwenye kujua thamani ya upendo, ungekuwa tayari umeshaniombea, japokuwa umeshamshawishi huyo mwanamke. Kwa sasa hivi mimi napitia changamoto ngumu, kila nikijaribu kufikiria, japokuwa ungekuwa ni mtu wa kunijenga kisaikolojia na kunishauri vitu vingine vidogo vidogo, lakini kimahusiano itakuwa ni ngumu sana. Naomba unielewe.
Michael, kuna sehemu nishaikosea?
Ni kweli haujawahi kunikosea.
Kwa nini kila mada naongea mimi lazima muongeze mke wako? Au mimi nina kasoro? Sina bahati ya kupendwa na
Labda nikwambie kitu kimoja. Huu unakuwa ni wakati mgumu sana upande wangu. Labda tutazungumza Twaifat. Acha mimi niende. Mke wangu, nadhani kwa sasa ungejaribu kumwaza mwanaume aliyekupa mimba.
Mume wangu, Unaniambia maneno makali kiasi hicho, wakati najua kuwa huu ni ujauzito wako.
Oh, ni mimba yangu. Kiulaini laini tu nazungumza, ni mimba yangu. Hivi unajisikiliza maneno unayoyazungumza kwa maana kwamba unataka kuniaminisha kwamba hii mimba ni ya kwangu? Mimi sio zezeta, nina akili zangu timamu na nina uelewa mkubwa sana kwa kila jambo. Na kingine kitu ambacho napaswa utambue, nilikupenda sana, ila kwa wakati huu nishajaribu kusahau kuhusu mapenzi.
Mimi nakupenda wewe, nakuomba usiniache.
Usinishike. Kwa wakati huu itakuwa ni ngumu. Mimi nachotaka kukuomba sasa na hebu jaribu ufikirie mambo yako, dili na mtu aliyekupa mimba. Mimi naamini kabisa hii mimba siyo ya kwangu, sio mimba yangu hii. Vero, niongee mara ngapi unielewe? Hmm?
Nikwambieje ili uelewe kuwa huu ni ujauzito wako? Eti niongee nini? Sasa mimi nafanya nini?
Laki moja nipigwe.
Tunaweza tukazungumza kidogo.
Hivi wewe haujui kama mimi ni mke wa Michael? Na huo mpango mliopanga na Lecho mpangue.
Sawa, najua, lakini mwenzio nimeshataka kupenda, na ile siku sikuja kwa ajili ya mpango. Mimi mwenzio ndio nimeshataka kupenda ile.
Kaa mbali na maisha yangu, usinizie kabisa.
Balu, Balu. Ilikuwa ni mpango, lakini nimeshatoka kupenda.